Simba ikiwezekana hata miaka 10 mpaka, kwa sababu hii ni temu yake ya pili, sio? Na ikiwapendeza Mangungu aendelee zaidi na ashikilie vile vile.
Kama unaogopa hivi kurudi kwa tajiri.
Nani tajiri?
Ndio maana unataka Mangungu aendelee.
Sikiliza tajiri, na mimi nishakwambia watu mmoja. Huyo tajiri mwaka jana, sio ndugu zangu wamfanye research, mwaka jana alikaa Instagram aka wachezaji gani? Matajiri ndio wamesajili wachezaji, timu imeshika nafasi ya 3.
Kina Jobe.
Hawa kina Joba, kina Miquissone ndio wamesajili. Mangungu anaingia wapi hapo? Yaani timu asajili Mo Dewji, alafu lawama aenda kumpa Mangungu.
Sasa mwanzo yeye alikuwa anatoa tu hela afu kina Mangungu wanaenda.
No. Yeye ndo alikuwa Instagram mwenyewe anasema wana Simba muda wa usajili, tuambie mnataka nani aondoke, nani abaki. Wana Simba wanasema nataka Miquissone, akumleta Miquissone. Tuseme uko akumleta.
Kaja.
Sasa mtu tajiri amesajili mwenyewe, halafu unaenda kumlaumu nani? Mangungu. Ndio maana tukasema Mangungu pamoja na upole wake, haya mamlaka ambayo ametumia kidogo yataonesha, yatashikisha adabu. Ndugu yangu nakwambia, kipindi tajiri unasema na hela, ana hela, ana hela mnasema nyie. Amechukua ubingwa kuna kipindi cha corona. Yaani timu dunia ichezi. Unanielewa?
Wanasema miaka 4 toka 2018 corona bado.
Narudia tena. Brother. Corona imeanza 2019, inaitwa COVID-19. Ilianza rasmi 18, ishamili 2019, 2020 na 21. Yeye amechukua ubingwa kuna kipindi cha corona. Dunia haina corona sasa hivi, achukua ubingwa.
Ndo karudi sasa.
Karudi sasa. Anaenda kombe gani? Kombe la Maluza waliofeli.
Kwanza karudi vipi? Mbona karudi vipi?
Kaenda sikiliza brother. Anaenda kuna kombe la Maluza waliofeli. Mdogo wangu anakuambia akili za kawaida za kwenda shule. Simba watasajili kikosi kwa ajili ya kwenda shirikisho. Unanielewa? Yanga Africa atasajili kikosi kwa ajili ya kabingwa. Azam watasajili kikosi kwa ajili ya kabingwa. Level hizo ziangalie. Hakuna mchezaji yote mkubwa barani Afrika hakaja kwenda kushiriki mashindano ya shirikisho. Cristiano Ronaldo aondoka Manchester United kwa sababu hakutaka kucheza Europa, akaenda kutafuta timu ya Champions League. Uongo kweli? Kwa wachezaji ambao watasajili ni wachezaji wa shirikisho, sio wachezaji wa klabu bingwa, mdogo wangu. Kwa maana yake tafsiri yake nini? Tafsiri yake nini? Na Mo amerudi kwa sababu kipindi kile akiwa klabu bingwa akiingia tu robo finali anasema timu inampa hasara. Karudi kwa sababu timu ipo kuna shirikisho, hawezi kutumia fedha nyingi kwa sababu kulinganisha na klabu bingwa. Klabu bingwa mchezaji class A au class B ni lazima utoe bilioni 1, bilioni 2. Huku shirikisho kombe la Luza wachezaji hata milioni 50, milioni 10 unasajili. Ndio maana amerudi kwa sababu anaamini, kwa sababu huku shirikisho hautumii fedha nyingi.
Hata Mbangula, hata Mbangula.
Unanielewa? Hawezi kupata hasara.
Mimi mwalimu nimekuelewa. Sasa Godi njoo tuanzie hapa kwenye
Kaa hapa.
Mimi mwalimu akisema nimemaliza.
usajili. Tunaanzia hapo. Huyu si amezungumzia usajili. Ahmed Ally anasema baada ya tajiri kurudi.
Semaji la madunduka.
Baada ya tajiri kurudi wao wanaenda kushusha wachezaji wa La Liga. Mwalimu kasema wa milioni 50, yeye wanashusha
Yaani kama mwalimu umemwelewa, naweza nikakutolea mfano mdogo, yani kwa elimu ya kawaida. Malengo ya Real Madrid kwenye usajili na malengo ya West Ham, sijui Aston Villa wanaocheza Europa yanafanana. Yaani ukiangalia Real Madrid wanavyomtaka Mbappe, Real Madrid wanavyosajili vile wanachukua Ronaldo, sijui Benzema, akina Luis Figo, na malengo ya West Ham ambao wanashiriki Europa League yanafanana. Ndio maana mwalimu akakwambia wale watafanya usajili kwa sababu wanashiriki shirikisho, mfano Mbangula, si umenielewa? Yaani Kichuya, Shiza Ramadhani, wachezaji wa shirikisho sasa sawa, Shiza Ramadhani, Kichuya, wanaweza kuwaleta pale, yani wale wachezaji average ya kwamba hawana gharama na watacheza shirikisho.
Mbangula. Mzee wa naniliu. Kuku kishingo.
Hata kuna siku mkiwaambia watembee kwa miguu sawa, yani ili mradi tu waende ende.
Wanatembeaje kwa miguu tajiri karudi.
Lakini kuchukua levels za MVP kama wa Ivory Coast Pacome Zouzoua, level za Stephane Aziz Ki, level za Djigui Diarra, so, yani hizo level ni za mbali sana. Sasa hizi malengo yao washamwona ule goalkeeper Ali Salim kafanya vizuri kwenye national team, anaweza akawa goalkeeper namba 1 kwenye timu yao. Haya ni malengo madogo. Kwa malengo makubwa lazima uwe na goalkeeper aina ya Djigui Diarra. Kwa hiyo wenzetu kwa sababu wako shirikisho, wataendelea kusajili wachezaji wa shirikisho. Sisi tuliokuwa klabu bingwa tutacheza klabu bingwa, tutasajili wachezaji wa aina klabu bingwa. Tukija kwenye ligi ya ndani sasa, Hapo tutaelezana.
Na hapo tunaanzia ngao sasa.
Yaani sasa ndio utajua sasa kile kikosi cha klabu bingwa na kile cha shirikisho kipi kina uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwa aina ya quality ambazo watakuwa wamesajili. Sisi tutawapiga sana.
Washaenda kumshusha mtaji.
Yaani hawa kwa hivi nyinyi hapa mlivyokuja hata kwenye historia ya klabu yetu hamuoni utofauti wa klabu yetu na mambo yetu tunavyoendesha na klabu yao. Hata mlivyokuja kwenye AGM kama ile, lini nyinyi mmeenda kwenye AGM ya maandalizi makubwa namna ile? Watu hawajali gharama, watu wanataka quality. Sasa kama Yanga tunatumia gharama kuja kuendesha mkutano, tushindwe kutumia gharama kwenda kumnunua mchezaji kweli? Yaani hata nyinyi hamwazi. Haya makombe yamebebwa kutoka klabuni yamekuja kupangwa tu hapa. Gharama kutengeneza hizo shefu mpaka makombe yamekaa pale, unajua shilingi ngapi? Huu ukumbi wa hapa tumechukua kwa ajili ya kuja kuzindua kitabu tu. Hamjiulizi. Hayo ni malengo makubwa. Yaani kama tunaweza kuibrand timu yetu kwenye matukio ya nje, hayo ya wachezaji ya ndani, lazima kwa mtu mwenye akili timamu useme hawa jamaa wana balaa na malengo yao sio ya kawaida. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, saizi ni usiku, tutazungumza mengi, lakini kwangu Makolo wana kitu kikubwa chana cha kujifunza kutoka Yanga, na kimoja wapo hizi gharama za hapa zinaweza kutosha kwenye usajili wao. Usiku mwema. Mwalimu, twende tunapiga simu jamaa.